Sana mwenyekiti kuu, niwashukuru sana kwa kuniteua, manake bila nyinyi kuniona huko juu, mi hakuna mtu ambaye ananifahamu zaidi ya udiwani wangu wa viti maalum, lakini nyinyi mmeniona mkanichagua, labda mmeona utendaji wangu wa kazi au wenyewe mna vitu na vigezo vyenu ambavyo mko navyo mkaviona kwangu vipo, basi mkaamua kunichagua. Mimi niwashukuru sana. Lakini jengine, kwa kuwa mimi mmeniteua kuwa mkurugenzi wa uchumi na fedha, nafikiri iko sababu kama kuna uwezo ambao niko nao wa kufanya mimi kama mkurugenzi nisisite kufanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, basi naweza kukifanya. Kwa kuwa ninaweza kukifanya, basi nikaamua nitoe ofisi. Tupige. Nikaamua nitoe ofisi ambayo sisi itatukutanisha kwa namna moja au nyingine. Hatuwezi kuwa tuna eti mkurugenzi, mwenyekiti, mhasibu, nini, hatuna sehemu ambayo tunaweza tukakutana. Tutakuwa tena sisi ni kikundi cha wahuni. Uongo kweli jamani? Kitakuwa kikundi cha wahuni. Lakini kama tuna ofisi yetu, tuna mgeni wetu, tuna mambo yetu ya kuambizana 1 2 3, lazima tuwe na sehemu yetu ambayo sehemu yetu sasa ni hiyo hapo. Nimeitoa mkurugenzi wa uchumi na fedha. Ili niwe mkurugenzi wa uchumi na fedha, lazima utoe kitu ambacho kinalingana na status yako. Status yangu ni hii, na hii ni mwanzo tu, yapo mazuri zaidi. Kadri jinsi tutakavyokuwa tunafanya kazi kwa ushirikiano, kupendana, mengine yajayo yanafurahisha jamani. Karibuni sana Visiga, nawapenda. Mwenyekiti, umesema kwamba tunahitaji tufungue akaunti.
Yaani lazima tufungue akaunti, lakini pia akaunti sio imefunguliwa ikawa empty. Lazima nayo ijaziwe akaunti.
Ijazie. Basi sitaki kusema mimi kama mkurugenzi, mimi mkurugenzi kwa siku ya leo jamani, hatujaja bure hapa.
Sio dhambi.
Mimi nitatoa kiasi kidogo cha pesa ambacho tunaweza kufungua akaunti yetu na kuweka kihela kidogo ambacho kitatufikisha ili wengine nao wafanye nini? Waongezee. Lakini pia niwaombe wasanii wenzangu, sisi ni wasanii. Mimi ni msanii, ukinitoa kwenye huo diwani viti maalum, nilipotokea huko nyuma ni msanii. Nina filamu zangu zipo chache chache ninazo. Kitu ambacho ninawaomba ndugu zangu, baba zangu, dada zangu, wadogo zangu, watoto wangu, umoja, mshikamano, upendo, tutafika mbele na tutafika mbali. Lakini kama tupo kwenye sehemu hii, kila mtu anajifanya mimi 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 mimi, haitapendeza. Haitapendeza. Mimi ni mtu wa upendo, sina kikubwa, sina pesa, sina nini, lakini nauiwa tu na jamii. Napenda jamii, napenda watu. Napenda watu. Na mtu ukipenda watu unajitoa. Umenisikia eh? Ukipenda watu unajitoa. Unavyotoa sio kama unacho. Hapana, una, lakini unapenda jamii ambayo inakuzunguka. Leo hii mimi nikifika, labda baba hapa sijui anakaa wapi, lakini sehemu ambayo anakaa nikifika atanitambua. Atanitambua kama diwani viti maalum, singine alikuwa hajui au vipi? Lakini pia atanitambua kama mkurugenzi wa wilaya ya Kibaha wa wasanii. Uongo kweli? Lakini kwa kujitoa kwangu itasababisha nijulikane zaidi na zaidi. Jamani, mimi nawapenda sana, nitakabidhi hicho kiasi kidogo cha pesa leo hii hapa.
Wasanii, labda niwaambie kitu kimoja. Hiki chama tumekitoa mbali, lakini hatujafikia yale malengo yetu. Tulipoanzia mpaka sasa tumeshaanza kupata mwanga. Nakumbuka tunakabidhiwa kama mwenyekiti, nilikabidhiwa hiki chama hakina mwanachama hata mmoja. Wasanii wetu. Nilikabidhiwa hiki chama hakina mwanachama hata mmoja. Kazi ya kwanza niliyofanya kuhakikisha chama kinapata wanachama wa kuigiza. Tunamshukuru Mungu, tulifanya ziara wilaya nzima kata 14. Sasa hivi tunapoongea, tukiachana na wale ambao wasiorudisha fomu, tuna idadi ya wanachama takribani 600, wote ni wasanii wa kuigiza. Makofi tafadhali. Hii maana yake ni nini? Maana yake sasa wasanii wameamini na kujiunga na chama cha waigizaji. Wasanii 600 si haba, na tumeshasema kwamba na hawa 600 kwa wale wengine watakayekuja kabla hatujafikia kwenye uzinduzi, tutakutana nao sasa katika Zile pay shilingi 5,000 kujiunga na chama cha waigizaji. Lakini hawa 600 chama cha waigizaji tulijitoa sisi wenyewe fomu bure, na hakuna msanii yoyote ambaye alitozwa kiasi chochote cha pesa. Na hizi ziara tulizifanya sisi wenyewe viongozi pasina kuchangiwa na mdau wa aina yoyote ndani ya kata 14. Tulianzia Mbwawa tukaja Visiga. Ndio maana namshukuru sana mamangu Cholo, tulishirikiana vizuri kuja kuwapa fomu hapa wasanii, ingawa bado hazijarudishwa. Tunaomba kama zipo karibu basi waweze kuzirudisha zile fomu. Wasanii wi. Lakini pia tukuishia hapo, tuliendelea na kata nyingine na nyingine na nyingine zaidi mpaka tumemaliza zote. Tuliweka vipaumbele vyetu kama wasanii, kama viongozi. Kipaumbele chetu cha kwanza tulikiweka kwamba tupate wanachama. Chama hakina wanachama, sasa tupate wanachama. Tumeshawapata wanachama takribani 600 na wengine wanazidi kujiongeza. Na zinaeleweka vizuri hapo eh? Kipao chetu cha pili, hatuwezi kufanya hizi kazi bila kuwa na sehemu maalum ambayo tutakayekuwa tunapatikana. Tunamshukuru Mungu, Diwani viti maalum ameguswa katika hili, ametukabidhi ofisi ya chama cha waigizaji wilaya ya Kibaha mjini. Haimaanishi kwamba anavyo sana, lakini ana moyo wa nini? Wa kutoa. Lakini isiishie tu kwa diwani wetu wa viti maalum, kwa mwingine yoyote mwenye uwezo na ameguswa na wasanii anahitaji kutupush, basi tumkaribishe, milango iko wazi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba miongoni mwa malengo yetu ya pili limeshatimia, tumeshaipata nini? Ofisi. Sasa tunaenda kumalizia vipaumbele vyetu vile ambavyo vimebakia, ambavyo ni uzinduzi wa chama cha waigizaji Kibaha mjini, ili sasa wilaya nzima, Tanzania nzima ijue kuna chama cha waigizaji ndani ya wilaya Kibaha mjini. Ni lazima tufanye uzinduzi. Nafikiri siku si nyingi tutatangaza tarehe ya uzinduzi wa chama cha waigizaji. Hapo sasa wasanii tutakusanya nguvu kwa pamoja, maana wanasema ukibebwa na wewe ubebeke. Kwa hiyo kuelekea kwenye uzinduzi, kila mwanachama atawajibika kuhakikisha jambo la uzinduzi lifanyaje? Lifanyike. Lakini tutakapomaliza uzinduzi, tunaelekea kufanya kazi za wilaya. Tushamaliza uzinduzi, tumeshatambulika, sasa tunaenda kufanya tamthilia za wilaya, tunaenda kufanya movie za wilaya. Tumeona wilaya yetu ina kata 14. Tukifanya single movie yawezekana tukapata malalamiko. Kwa hiyo tutafanya single movie, lakini tutafanya tamthilia ambayo kwa kila msanii aliyekuwa mwanachama chama cha waigizaji atapata nafasi ya kuweza kushiriki. Lengo tutoke hapa tulipo tufike mbele. Tumeshaonekana Kibaha tuko nyuma kwa sasa. Mimi nikiwa kama mwenyekiti siwezi kukubali hiyo hali ya kuonekana Kibaha ni wa mwisho. Nataka sasa hivi Kibaha iwe ya mfano, wilaya nyingine na mikoa mingine ige kupitia Kibaha. Baada ya kuyasema
Niseme kwamba tunakoelekea ni pazuri kama chama ngazi ya wilaya ya Kibaha mjini. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani hapa kwamba yajayo yanafurahisha, na mimi niseme hivyo hivyo. Sawa, ni kazi aliposema Mheshimiwa Diwani, lakini pia ndiye mkurugenzi wa mipango na fedha. Habari za mambo ya fedha yeye anajua na mipango inakaaje pamoja na mhasibu wake. Yajayo yanafurahisha. Tujitahidi kutoa ushirikiano kwa viongozi wetu kwa kila jambo ambalo linaendelea. Mipango ni mingi, lakini hatuwezi kila kitu kuanza kukisema kabla. Sawa sawa, eh? Ndio maana hata hili limekuja baada ya kuwa limeshakaa vizuri, ndio maana tukaitoa taarifa. Lakini kuna mengi yanakuja mazuri kwa ajili ya chama. Chama kisimame vizuri, lakini pia chama hakiwezi kuwa vizuri kama wanachama wake hawajawa vizuri. Kwa hiyo mipango iliyopo pia ni kuwatengeneza mazingira rafiki kwa wasanii ama wanachama. Moja ya azma kubwa ya chama, na hata unaposoma katiba ya chama chetu, ni kuhakikisha chama kinamtengenezea mazingira ya kutambulika, lakini pia kunufaika huyu msanii kutokana na kazi yake anayoifanya ya sanaa. Kwa hiyo haya yapo, nadhani huko mbele tunapokwenda tutakuja kuwekana vizuri na tutaona matokeo ya haya ambayo tunayafanya. Naomba tuendelee kutoa ushirikiano kwa viongozi wetu, tusisikilize nani kasema nini, maana yako mengi na inawezekana mwingine akabeza hata kile ambacho kimefanyika leo, mwingine atabeza, lakini niseme kwamba sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Hakuna wilaya ambayo mpaka sasa hivi kwenye ngazi ya mkoa wa Pwani yenye ofisi kwa mara ya kwanza ni kwa hiyo ni jambo la kupongeza, sawa eh? Na sisemi kwa vibaya, lakini niseme hata ngazi ya mkoa bado hakujawa na chama, hakujawa na ofisi, lakini nyinyi wilaya mna ofisi, sio jambo dogo sana. Kwa wazazi kule wana wajibu wa kuangalia ni namna gani, kwa nini watoto wetu inatakiwa wapongeze wazazi watoto kwamba mtoto wetu kakua, si ndio? Wasichukie, wanatakiwa wapongeze watoto wetu wamekua, au mtoto wetu amekua Kibaha mjini, tumsupport.
Lakini pia na sisi kama wazazi sasa, tufanyeje hapa, si ndio? Ili tukae vizuri, kwa sababu hata kama utakwenda kwa wadau, of course kwamba tunahitaji kwenda kuwaona wadau kwa support mambo mbalimbali ambayo tunayafanya, shughuli mbalimbali tunazozifanya, lakini unaulizwa mko wapi, unamwambiaje? Tupo Kibaha, yani tupo Kibaha. Kibaha wapi? Ofisi yenu iko wapi? Ni mambo, ni changamoto. Ndio maana ilikuwa vipaumbele vya chama, na tunamshukuru Mungu kwamba hili limefanikiwa. Ninaamini pia tukishirikiana hata yale yaliyo mbele yetu tutafanikiwa tukienda pamoja.
Wasanii muwe na imani na sisi kwamba viongozi hatulali. Kila siku tunawaza tuende kwa nani, tufanye nini, ili mradi tu Kibaha yetu iweze kuwa mpya. Vile vile pia mimi niombe pamoja na viongozi wenzetu ambazo sekta zote tulizozichagua pia tuwe sambamba kwa lengo la kufanikisha nini tunafanya. Naomba muwe na imani kubwa sana na sisi. Sisi tunapambana, hatulali, na kikubwa tunamshirikisha Mungu, na nina imani tutasonga mbele.
Jamani, kwanza mimi naomba kusema tumshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika, au sio jamani?
Amin.
Tumepitana na changamoto nyingi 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 kwenye wilaya yetu, mambo mengi yalikuwa hayaendi, lakini tulikuwa hatujui tupite wapi. Kuna watu hapa tumeshuti sana, tumewahi kulipwa?
Hapana.
Mbona mna sita? Lakini kila mtu tu anahamu ni shuti nikaonekane huko, nimeonekana basi, lakini tunasema hamna nini manufaa. Lakini tunapoenda sasa hivi kwa kiongozi wetu alichokifanya kwamba tuna kamati mbalimbali ya sheria, wa hivi wa hivi, na maana vingi tutavijua na vingi tutapata misaada na mbele tutafanyaje, tutasonga. Lakini yote kwa yote, sanaa inabadilika kila siku, kujifunza ni kila siku. Simu zetu sio kwa ajili tu ya kuangalia nani kafanya nini, Feitoto kafanya nini, afu ukiongea yeye anakuambia amelipwa hela nyingi, wewe umelipwa nini? Lakini humu ni kujifunza kwamba sanaa inaendaje. Kuna mafunzo yako humu, sanaa ni nini? Je, tunaingia kusoma kuangalia kile kitu au kwa kuwa nitaitwa nikacheze mama basi nitacheza mama? Ingawa ni kila siku ni maisha tunayoishi ndio sanaa. Si kweli jamani? Maisha tunayoishi ndio nini? Sanaa. Na ukijua sanaa, kwa sisi wamama tuna shida ya kukaa ukweni jamani. Mbona mjibu kuna shida ya kukaa ukweni? Ili mama mkwe kile anachokufanyia unachukulia sanaa, uongo kweli? Unajua kwamba kipande hiki kikipita kesho kuna kipande kingine kizuri. Lakini yote tushikamane na watu wetu. Viongozi wetu wanachokisema twendeni nao, twende pamoja. Tusinyimane. Ukipata taarifa wewe, kuna wengine tuna viswaswadu, mwambie mwenzio, tustuane. Kitu alichokifanya mama ni kikubwa leo. Tulikuwa tunawaza kila tukikutana tufungue akaunti, tunafanyaje tunafanyaje, lakini mama katurahisishia. Ina maana hata leo kuna changamoto huwa zinatukuta, ingawa kwenye uzinduzi zitasemwa zaidi. Tukiwa na akaunti majanga yetu jamani, sikuna rahisi kusaidiana kusonga mbele. Hata kama kuna msanii mwenzetu anaoana huko kidogo, angalau tunakuwa na akaunti fulani kanachangamka. Lakini yote kwa yote tusirubunike. Kama kamati ya mafunzo mimi naongea, kuna watu wanakuja wanakuambia kwamba mimi nitakutoa najuana na fulani. Usimwamini sana mtu. Kama sanaa yako unaamini inakufikisha sehemu, nenda. Sasa sisi wasichana tukidanganywa na wale wamama waje wadanganywa na kina mzee Msisili kwamba nyie ndio wazee wenzangu leo na watoeni kweli. Lakini wewe mwenyewe utakapofanya kile kitu kizuri, tuzidi kujifunza, tuzidi kusoma, tutazidi kusonga nini mbele, tusidanganyane. Mimi nimefurahi kupata kwanza ofisi. Mama, tunakushukuru kwa sababu ni kweli Kibaha tunafedheheka. Mpo Kibaha hivi ofisi zenu ziko wapi? Tunakujaga sana kushuti, tunawapata wapi Kibaha mjini? Una la kujibu, ni aibu Ndio wale wanaonekana mbabaishaji. Lakini kwa hatua tunazoenda nazo naona tunaenda vizuri, tutajua vingi. Inatakiwa tujue hata tukienda kushuti siku hizi mtu ujue uvae nini. Uongo uongo. Unaenda na mirangi yako na wenzao wanakushuti hivyo hivyo, ukitoka huko ueleweki. Yule wa wapi? Umeona? Lakini ndio mafunzo tunayotamani kuja kupeana baadaye, kwamba tujue taa ukiwekewa uitumie vipi, na sio kushuti tu. Kibaha, yani kuna vitu vinauma, mwenge unakuja, wasanii wanatolewa kutoka Dar. Uongo kweli? Sisi hatupo. Lakini je, tukipewa stage tunajua kuitumia? Tusibaki tu kusubiri kuambiwa toa chozi, na siku hizi hata kutoa chozi sio kazi. Tunapaka zile glycerin zinashuka. Lakini si ilikuwa hamna huko Bagamoyo pale juu stage utamsubiri mtu aje kupakia chozi. Hisia zinatakiwa zifanyaje? Zitembee. Na hisia, mimi ninachosema sio lazima kwamba kila siku uende kwenye mafundo nani kwenye makundi, sio kufanya mazoezi. Ukibanwa ndani, jitahidi uwe na kioo. Au si ndio tunafundishanaga? Kioo ndani, kioo muhimu.
Kwa sababu unapokifanyia mazoezi ya hisia ukiwa na kioo, kuna vitu unavipata vingi. Yaani mtu anaweza kukuona chizi huko nje, kumbe wewe pale unaongeza vitu vyako jamani, au uongo? Mimi kuna siku moja nilikuwa napigana na mume wangu bwana, watu wakaja mbio mbio. Mume wangu akaambia eti mke wangu tunapigana, nikamwambia mimi niko kwenye mazoezi ya sanaa. Kuna umbea utaendelea? Basi wasanii tujitahidi. Kiongozi wangu nasema asante, maisha yaendelee.
Pongezi sana diwani, najua tunakutanaga kule kwenye nguo zetu za kijani, ila nimekuona hapa nimefarijika moyoni.
Asante, asante.
CCM oye!
Oye, chama tawala.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamani, Mungu akubariki.
Amin.
Kama alivyotangulia kuongea mkurugenzi, tushikamane, upendo, amani na umoja. Kinachotuangusha mkoa wa Pwani, naanzia juu kule, kwa sababu wapo hapa. Mwasibu sienda kumsemea, ila naongea ukweli. Kinachotuangusha umimi, kujiona kila kitu mimi ndo naweza, mimi yani mimi bwana, mimi ndo na mabavu, niko pale, niko hivi na hivi na hivi. Hivyo siku zote binafsi hatuwezi kutoboa hata siku moja. Mimi kikubwa nalia na mshikamano. Sitaki kuongea mengi kwa sababu mengi yameongeleka. Tupendane, tushikamane, yani tuwe wamoja. Asanteni.
Wasanii wi jamani, mimi ni katibu kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM oye, Diwani oye, viti maalum oye. Naitwa Asia Ali Mwalimu, hilo ndo jina langu, jina la sanaa Mama Cholo. Mimi nashukuru uongozi wote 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 labda kwa kuniona kwa kupitia diwani, lakini mimi nashukuru nimewiwa. Sehemu nyingi mmepita, lakini mmekuja tawi la Madafu, halafu nikiwa niko kama katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa makatibu katika matawi yote saba. Mimi nashukuru kwanza Mheshimiwa Diwani, UWT oye, oye, wasanii oye, asante.
Yaani mimi napenda sana kukupongeza dadangu. Njoo kwanza nikupongeze. Njoo nikupongeze.
We.
Asante.
Yaani kwa kweli umefanya jambo la maana sana. Tunashukuru. Yaani tunashukuru sana. Endelea na moyo huo huo uliotuonyesha. Na sisi tupo tutakuunga mkono kwa kila hali.
Asante.
Mi sina mengi ya kuongea. Hayo tu na wasanii wenzangu, mshikamano, tupendane, tusitupane, usijione wewe uko zaidi kuliko mwenzio. Yaani naomba tupendane. Dada, naomba uendelee kutuongoza. Asante sana.
Asante. Haya.
Wasanii we. Wa. Mimi naitwa Mudhiri Mzomoka na jina la sanaa hilo hilo la Mzomoka. Mimi ni mjumbe wa TDFAA Kibaha mjini hapa, lakini pia natokea kata ya Visiga. Na mara nyingi fursa nyingi zinazotokea huwa nazileta katika kata ya Visiga ili wasanii wa Visiga wapate motisha ya kufanya sanaa, watoke kule waliko na waone kwamba wasanii wenzao hawaachi mbali. Hivyo basi ilipotokea na hili pia tulikuwa tunajaribu kutafuta namna ya kulifanya. Kila mtu alikuwa anavutia kwake, lakini nashukuru Mungu, dua zangu Mungu kazikubali na mpaka leo ofisi yetu iko hapa kata ya Visiga. Sasa rai yangu kwa wasanii tu, ofisi hii ni yetu wasanii, sio ofisi ya viongozi. Ukiwa na jambo dogo au kubwa, ukimbilie hapa kulingana na ratiba tutakavyoiweka hapo baadaye. Na kama kuna mtu ana changamoto yoyote ya kisanii ambayo labda ya kisheria au ya kielimu kupitia sanaa yake, aje kwa mtu atakayemkuta hapa. Kama uwezo wake utakuwa mdogo kwenye kulitatua hilo, basi atalifikisha kwa viongozi wakubwa ili litatuliwe. Hiyo ndio rai yangu kwa wasanii wenzangu kutoka kata Visiga. Lakini pia tuendelee kuwatafuta wasanii ambao najua wako wengi, wapo watu wanapenda hawajui labda namna ya kuingia au wanahofia. Tuendelee kuwatafuta wasanii wenzetu, na hasa kasti hizi za wazee hizi ndio ambazo tunazihitaji zaidi. Tukizipata hizi, manake mambo yetu mengi yatakuwa yanakwenda. Kwanza kwenye busara watatusaidia, lakini pia tukienda location hawa pia wanakuwa kama walezi wetu kule kulingana na mambo yetu wasanii. Kwa hiyo naomba sana hilo jambo tulifanye, ili tukifikia katika masuala ya dua, basi wazee hizi dua zao huwa zinapokelewa haraka. Wasanii tushikamane, na msanii wa Kongowe maili moja na wapi apaone pia kama nyumbani. Mimi napokea kila mtu kwenye kata yoyote, ili mradi tu amekuja kama msanii, basi tutashirikiana kwenye kila jambo. Hii ofisi yetu tusione kwamba ni ofisi ya Visiga au ofisi ya viongozi, ni ofisi yetu wote.
Tukaribie hapa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Ndio tunaendelea. Sanaa ngumu. Sanaa msiwaone watu wa marehemu waliokufa kina nani hao kina Majuto. Toka DDC kibisa Majuto kijana mpaka wa mzee. Sanaa haishi, sanaa haifi. Kufa kwa sanaa we mwenyewe duniani wewe umekufa. Sanaa haina uzee, haina nini. Kina Gurumo wanakufa kuimba, mtu miaka yote mtu unaimba tu. Kina Bichuka hao mpaka yote wanaimba tu. Kwa hiyo sanaa haifi. Ila sanaa watu wanadharau. Sanaa ukifanya sema anafanyaje na anaenda kuvuta bangi tu, anaenda kuigiza kitu gani? Unaona sasa hapo? Lakini pengine wewe kule unafanya vitu vizuri. Sanaa inafanyisha watu wajulikanike. Sanaa inafanyisha watu uvuke kutoka hapa kwenda pale pengine. Mimi Dorice ananifahamu lakini najua kama msanii. Lakini aliwahi kuniona. Mimi ni msanii. Mimi ni mwalimu wa kwaya, napiga malimba. Hapo kinitea limba sasa hivi nitapiga nyote mtacheza hapo. Yote ni sanaa. Na mimi sanaa imenifikisha sehemu mimi sikutegemea mpaka nitakufa bure. Kwanza ukoo wangu mpaka hivi mimi sitegemee tena kama nitafika kule. Nimefika hoteli hiyo, viatu navaa hapa, hoteli kule. Unafika huko unakuta maji, wazungu wamekaa hivi. Unapiga wazungu muziki sanaa hiyo. Hilo ile limba hilo hilo. Lakini leo mimi nikipiga hapa limba tena nini? Sina akili. Napoteza muda. Lakini sanaa jamani inawavusha watu. Sanaa ya mguu ile ndio wenzetu watu kwenye ndege. Lakini sanaa ya mdomo au vinani hivi sio kwa siku moja usegemea hapa badala leo unaigiza au unatoa kopi yako unafanya hivyo unajikuta wewe tayari tena mara moja kujua hicho kitu hakipo. Unaweza kukaa hata miaka 20. Sanaa hiyo hiyo ila inataka uvumilivu. Ukitaka siku moja ujulikanike wendi. Na ukitaka ukiwa na tamaa unaweza ukafanya vizuri akaja mtu akaconfuse tena kama wana Dorice na wewe huku unapoteza muda, twende hivi, huku unafanya hivi. Unakwenda unafanyia watu kazi, wewe mwenyewe unabaki mikono mitupu, unachambulia hakuna. Matokeo yake ndio hicho. Unaanza kulia, da mimi bwana nimeigiza kule, nimeigiza huku, nimeigiza huku. Kwa sababu nini? Wewe mwenyewe una kipepeo unakwenda hovyo. Lakini kama sanaa utakaa na hao wenzetu hapo au kina mama ambao wanatetea hii mipango, ukishirikiana nao mtu udhulumiwi. Bwana unanitaka nifanye nini? Niigize kitu gani? Niwenze sawa. Bwana lakini unaelewa masharti yake bwana. Ukinitaka mimi nije kwako, masharti yake unaelewa? Ah wewe bwana masharti ni bwana wewe nakupa hela tu mara moja. Kwani lakini mimi nikikupa hela sikusaidii. Wewe una laki nne nyingi lakini mwenzako anakuingiza mamilioni. Bambe bwana unataka kunifanya hivyo? Unataka nishuti vipi? Hivi na hivi na hivi. Mnakubaliana na nini mkataba chukala yako unatulia. Hata ukipata 30,000 lakini ufanye kazi kwa jasho lako. Sio kwamba labda jamani nimesema mengi.